Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea ndani ya Quran katika aya tofauti maajabu makubwa yaliyokuwepo katika kufanya istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha katika maisha yetu sisi binadamu. Turudi katika wakati ambapo Nabii Nuhu alayhi salam alipokuwa akiongea na watu wake. Kwanza lazima tuelewe kwamba watu wa Nabii Nuhu alayhi salam walikuwa miongoni mwa watu ambao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hawafichi katika maisha yao. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salam walikuwa na miungu aina tofauti katika maisha yao, Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, na wamewapatia majina ya aina tofauti, wengine waita Waddan wa Suwaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hayo yote yalikuwa ni majina ya miungu ambayo ilikuwa ikiabudiwa na watu wa Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu alayhi salam aliwapatia mawaidha watu wake na kuwanasihi usiku na mchana ili warudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika nasaha alizowapatia Nabii Nuhu alayhi salam watu wake ni pale aliposema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aliwaendea watu wake na kuwaambia ya kwamba mtakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, innahu kana ghaffara, kwa uhakika Allah subhanahu wa ta'ala atakughufirieni madhambi yenu. Faida ya kwanza ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kufanya istighfar, kufanya toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe dhambi zetu. Kama hiyo toba ama hiyo istighfar imefanyika kwa yakini kutoka ndani ya mioyo yetu sisi binadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukufanya tu kwa sababu ya kwamba tunaona kwamba kuna faida na kwamba hatujaweka mioyo yetu ama yakini yetu katika kuomba hiyo toba ama kufanya istighfar katika maisha yetu, bali tumefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana ghaffara, siku zote tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutusamehe madhambi yetu pindi ambapo tutakapokuwa tayari kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na Nuhu alayhi salam kuhusiana na suala hili. Wakati wa watu wa Nabii Nuhu alayhi salam walikuwa ni watu ambao wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala palipokuwa pa hali ya juu kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia amezungumza katika suratu Zumar kuhusiana na suala hili mbele ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ya kwamba qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, sema ya kwamba ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi mulozifanyia nafsi zenu israf, mulozizulumu nafsi zenu wenyewe, mkazifanyia mkazipatia dhulma nafsi zenu kwa sababu ya kufanya dhambi za aina tofauti, basi rudini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika musikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, rudini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe au kuwasamehe dhambi zote ambazo mlizokwisha kuzifanya. Hivyo binadamu wasije wakakata tamaa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, wakasema tumetenda makubwa katika maisha yetu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutusamehe kwa dhambi hizi kubwa ambazo tulizokuwa tumezifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi ya aina yoyote pindi ambapo mtu atakaporudi kwake na kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa lazima tuweke bayana, kuna dhambi za aina mbili. Kuna dhambi ambazo zinamhusisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuna dhambi ambazo zinamhusisha binadamu. Dhambi ambazo zenye kumhusisha binadamu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuzisamehe dhambi hizo isipokuwa mpaka yule ambaye aliyetendewa hiyo dhambi ama yule ambayo aliyefanyiwa hicho kitendo kibaya aombwe msamaha, halafu baada ya hapo yule ambaye aliyofanya hiyo dhambi arudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi yake pindi ambapo atakapoomba msamaha. Lakini yule ambaye atakayekuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, dhambi yake haikumuhusu mtu yoyote, Basi huyu atakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Hayo ni kwa mujibu wa mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa usia katika Qur'an kwamba tusikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutusamehe wakati wowote pindi ambapo tutakapokuwa tayari kurudi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza maneno kama haya ndani ya Qur'an, kusema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ni maneno ambayo yenye kutoa moyo, ni maneno ambayo yenye kuweka msisitizo kwamba muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha pindi ambapo utakapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, rudi haraka iwezekanavyo mbele Allah subhanahu wa ta'ala kumwomba msamaha, kwani faida ya kwanza utakayopata pindi ambapo utakapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni kule kusamehewa dhambi zako. Na kila mmoja anataka asamehewe dhambi zake mbele ya Allah ili aweze kupata rehma za Allah katika maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Lakini hilo si la mwisho. Pindi ambapo Nuhu alayhi salam alipozungumza na watu wake na kusema ya kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakaporudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi mtasamehewa dhambi zetu. Haikuishia hapo. Nabii Nuhu alayhi salam akasema yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuhu alayhi salam akasema pindi ambapo mtakapokuwa mmesamehewa dhambi zenu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atafungua mbingu zake na zitashuka mvua zilizokuwa kubwa katika maisha yenu. Na hapa lazima tuelewe ya kwamba mvua hizi ni mvua ambazo zilizojaa kheri katika maisha ya binadamu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atashushia mvua katika maeneo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atashushia baraka za aina mbalimbali katika maeneo yetu pindi ambapo tutakapomwomba msamaha. Je, hayo ndio yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza? La, Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea na akasema atawazidishia watoto na kuwazidishia mali. Na hapa hapa lazima tuelewe, hapa Allah anaposema nitawazidishia watoto na mali, basi atawazidishia watoto na mali ambazo zitawaleta faida katika maisha ya binadamu. Ukiangalia katika suratu Nuhu hii hii ambayo leo tunaizungumzia, mbele yake Nuhu alayhi salam alizungumzia tena watoto na mali, lakini alizungumzia katika njia ambayo ilikuwa haina kheri ndani yake. Alisema nini? Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Nuhu alayhi salam anazungumza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, hawa watu wanafata mali zao na watoto wao ambao ndani yake hamna lolote bali ni upotofu. Tunaona ya kwamba katika kupata mali ama kupata watoto katika maisha ya binadamu kuna mtihani mkubwa. Basi hao watoto na mali ukaletwa na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ndani yake kuna kheri kubwa katika maisha ya binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala atafungulia milango ya kupata mali, milango ya kupata watoto katika maisha ya binadamu pindi ambapo watu watakapokuwa wanamkaribia Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar katika maisha yao usiku na mchana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maajabu makubwa yaliyoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya binadamu pindi ambapo mwanadamu huyu atakapomwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa katika tumbo la samaki alikuwa mkubwa kabisa, sema maneno machache ndani ya tumbo lile, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na maneno haya aliyozungumza Nabii Yunus alayhi salam yanaashiria kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kutokana na lile na yale ambayo aliyotenda Yunus alayhi salam pindi ambapo alipoiwacha kaumu yake, alipoacha watu wake na kuondoka kabla hakupewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunaona ya kwamba baada ya kuomba msamaha huo kwa kutaja maneno hayo ndani ya tumbo wa yule samaki, Allah subhanahu wa ta'ala Akampa amri huyu samaki amcheue Yunus alayhi salam, na Yunus alayhi salam akatoka katika lile tumbo. Na baada ya hapo Allah akainawirisha afya yake na akamsamehe madhambi yake na akamjalia kuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuwa na izza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunahitajika katika maisha yetu kuelewa kwamba kuna siri kubwa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Watu wengi wanawacha suala hili katika maisha yao na wanajiuliza, mbona tunaomba dua sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lakini hatuoni matokeo? Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo tutakapomwomba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe dhambi zetu, na mbali ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atayaweka maisha yetu kuwa maisha ambayo yenye kujawa na baraka ndani yake, kuwa maisha ambayo yenye kujawa na kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kumwomba msamaha usiku na mchana, atusamehe dhambi zetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie rehema zake katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaoingia katika Jannatul Firdaus. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.